Wa Manara TV, karibu tuzungumze na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Nini ambacho wananchi wanataka kusikia kwa makamu rais wa Young Africans? Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndembo. Rais, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari za Manara TV?
Salama kabisa.
Karibuni.
Asante. Kwanza kabisa mmejiandaje kumkabili Azam FC?
Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeendelea vizuri na timu yetu ipo kambini ya Avic kwa ajili ya kujiimarisha kuelekea katika mchezo wa kesho na Azam. Ni mchezo mgumu. Azam sasa hivi baada ya matokeo ya michezo ya jana wako nafasi ya tatu, lakini ni timu ambayo imefanya usajili mzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa sana. Lakini matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata msimu huu wanaonesha ni timu ya kiwango gani. Ukiangalia katika msimamo wa ligi, katika timu ambazo zimefunga magoli mengi basi ni Young Africans na Azam. Kwa hiyo inaonekana wazi ni timu ngumu, ni timu ambayo ina wachezaji wenye uchu, wenye kiu ya kutaka kupata mafanikio. Na kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi Young Africans tumejipanga, kwani tunatambua ushindi katika mchezo wa kesho ni moja kati ya safari yetu kuenda kutimia ya kuhakikisha ubingwa wa tatu mfululizo unabakia pale Jangwani.
Kama viongozi, mipango yenu sasa ipoje katika kuhakikisha kwamba mnachukua tena kombe la ligi kuu?
Ligi sasa hivi imebakisha takriban michezo 10, 11, wengine 12 kabla haijaisha. Sisi tunatafuta michezo takriban 8 ili tuweze kutangaza ubingwa wetu, na sisi malengo yetu ni kumaliza ligi hii mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tumejipanga, lakini tunahakikisha kwamba tunakwenda mchezo kwa mchezo. Hatutaki kuiangalia michezo yote iliyobakia, kwa kila kilicho mbele yetu ndiyo mipango yetu inaanzia hapo. Kwa hiyo kwa leo na kesho basi mipango yetu ni kuhakikisha tunapata alama 3 dhidi ya Azam.
Mmeshakaa na wachezaji pengine na kuweza kuzungumza nao na kuwapa mipango yenu ya kuzichukua alama tatu?
Sisi kawaida huwa hatukosi, watoto wa mtaani wanasema hatuvundi pale Avic Town. Tupo mara nyingi Avic na wachezaji wanajua nini kinatarajiwa kutoka kwao kesho, na wao wanajua uongozi wao unataka nini na wao watawapa nini wananchi. Kubwa ni kuendelea kuwapa burudani ya wananchi, lakini raha ya kupata ushindi, hasa ukiwafunga ambao wanakukaribia katika mbio za ubingwa.
Na kwenda kukutana na Azam FC, lakini pia ndani ya Azam FC kuna Faisal Salum. Pengine unamzungumziaje Faisal Salum, kiwango chake?
Faisal ni homeboy, kijana wetu kutoka Zanzibar, kwa mimi ni kijana wangu wa karibu sana. Amekuwa katika kiwango bora kama tulivyokuwa tunamtarajia. Tokea akiwa amekuja Yanga tulitambua uwezo wake mkubwa. Tunatambua kwamba ana kipaji, na msimu huu kuweza kuwa ni miongoni mwa watu wanaowania kubeba kiatu cha dhahabu ni uthibitisho wa ubora wa Faisal, na tunamtakia mema na kila la heri tokea ameondoka Young Africans, kwa sababu ni vijana ambao tumewakuza wenyewe. Na sisi kesho tunajua hautakuwa mchezo rahisi kwetu kwa sababu ya ubora wa Faisal, lakini tumejipanga na wachezaji wetu, uzuri wanamjua, wameshacheza naye kwa karibu, wanaishi naye. Kwa tunaamini atakutana na homeboy mwingine pale katikati na homeboy mwingine pale nyuma, shughuli itakuwepo.
Sawa, Rais, wananchi wanataka kujua ama wanatamani kuona Mudathir akipiga simu tena pale katika uwanja wa Azam. Pengine tutegemee Mudathir akipiga tena simu?
Mudathir ukizungumza Tanzania sasa hivi na mchezo wa mpira wa miguu, basi ni moja kati ya wachezaji ambao wako moto sana. Ana goli 8 msimu huu. Nadhani inawezekana ndio msimu wake bora tokea ameanza kucheza mpira. Kesho Mudathir ana jambo lake. Nadhani simu zitaendelea kupigwa, tumemwekea salio la kutosha. Kwa hiyo watakaopigiwa wapokee.
Sawa, kuna watu wanatamani kuona ama kutamani kushuhudia mchezo wa kesho, zile goli 5 Azam pia inawekwa kwenye listi. Tutegemee kuona mchezo huo Azam pia akiwekwa kwenye listi ya zile goli 5 5.
Benjamin Mkapa nadhani ndio sehemu ambayo tunawezekana tuliusimika vizuri mnara wa goli 5. Hata sisi ni matamanio yetu kuona tunapata zaidi ya goli 5 katika michezo yetu. 5 zimezoeleka. Tunatamani sasa hivi tutangaze aina mpya ya idadi ya magoli. Kwa hiyo lolote linaweza katokea kesho, na wananchi mimi ni kubwa ni waite waje kwa nguvu, kwa sababu wanapokuwa na wao wakishapata goli wakianza kuzitangaza ndio hamasa inaongezeka, na wamekuwa na mchango mkubwa wananchi kufika kuwashajihisha ama kuwashangilia wachezaji wao, na ushindi unaanzia kwa wananchi. Kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kesho, basi biidhnillah na Ramadhani hii mambo yanaweza yakawa mazuri.
Umesema goli 5 zilianza kusimikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vice, tuambie nini siri ya hizi goli 5 5?
Ni ubora wa kikosi chetu, lakini ni kazi nzuri ambayo mwalimu na benchi lake la ufundi wamekuwa wakiifanya kuhakikisha timu inapata ushindi, lakini ushindi unaoburudisha. Na hata kama utakuwa umemfuatilia Gamondi, amekuwa akisema anapenda yeye kucheza mpira wa burudani, na burudani ya mpira ni magoli. Burudani ya mpira na raha yake ni kuona magoli, lakini magoli yakiwa mengi na burudani na raha ndio inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio siri kubwa, lakini ubora wa wachezaji ambao tunao, na ndio maana ukiangalia katika list ya top scorers tuna Aziz, tuna Mudathir sasa hivi, tuna Max, tuna Pacome. Unaona tuna idadi kubwa sana ya watu ambao wana magoli mengi. Ni aina ya mfumo ambao upo, ambao haumtegemei mtu, mfumo ambao umejengwa kwa timu nzima kuhakikisha muda wowote na mtu yoyote anaweza kufunga. Mmeona hata Yao Yao amekuwa na magoli msimu huu, amekuwa na assist za kutosha Yao Yao. Nadhani ni mtu wa pili kwa assist katika ligi yetu. Kwa hiyo utaona ni mfumo mzima ambao sio tu kwenye magoli, lakini katika kuchangia pia kupatikana kwa ushindi. Ndio faida kubwa ambayo tumekuwa nayo ama mafanikio yetu yametokea hapo.
Mnahusishwa na mchezaji Prince Dube kusajiliwa katika timu ya Young Africans. Pengine ungetuambia hapa au ungetuweka sawa, ni kweli Prince Dube anasadikika kuja katika klabu ya Young Africans?
Nadhani statement ambayo imetolewa na timu ya Dube iko wazi, timu ambazo zinahusishwa na mchezaji huyo. Tungekuwa na sisi tumehusishwa, basi tungetokea kwenye hilo tangazo. Kwa hiyo ni wazi kwamba ambao walikuwa na interest na Dube wamejitokeza, na sisi tunaendelea na mipango yetu. Ndio kwanza tuko katikati ya msimu, focus yetu ni kumaliza msimu huu tukiwa mabingwa, huku tukiwa tunajiandaa kwenda kucheza mchezo wetu wa robo finali ya Champions League. Nimetamka nusu finali, inawezekana tayari mambo yashakuwa mazuri.
Mbona mapema Vice?
Inawezekana haikutokea, labda Mungu amepanga hivyo. Lakini sisi focus yetu kwa sasa sio mchezaji, kwa sababu mpaka tumalize msimu ndo tunakuwa tuna assessment ya kuona wapi tufanye maboresho, na huwa hatuna policy ya kuzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine. Hatuna policy ya kuanza kufanya engagements na wachezaji wa timu zingine wakiwa na mikataba na timu zao, lakini sisi tukiwa katikati ya msimu. Sisi utaratibu wetu siku zote umekuwa wa uwazi, na ndio maana hata wakati mchezaji anaondoka kwetu tulisema anayemtaka basi njooni tumalizane huku, hatupendi kona kona. Kwa hiyo tungekuwa sisi tungekuwa tushalimaliza mapema, lakini waliokuwa wanamtaka wameshatangazwa, na sisi tunaendelea na mipango yetu ya kupambania ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu ya NBC.
Kwa ligi hii ya ndani Vice, mmefanikiwa kwa kiasi gani? Nini siri ya mafanikio haya?
Sisi mafanikio yetu bado hatujafanikiwa mpaka tuuchukue ubingwa. Tutakapochukua ndio tutasema tumefanikiwa, kwa sababu ndio lengo letu lilikuwa kuchukua ubingwa, lakini kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo ndio tutasema sasa msimu huu tumefanikiwa. Lakini ni maandalizi mazuri, mipango mizuri ya viongozi, ushirikiano mkubwa uliokuweko baina ya viongozi na benchi la ufundi, benchi la ufundi na wachezaji, uwekezaji mkubwa sana ambao tumeufanya katika timu yetu, kuanzia kusajili wachezaji walio bora, lakini kutengeneza mifumo na mipangilio iliyokuwa thabiti katika Kuweza kuboresha kikosi chetu, na ndio maana umeona sisi kila msimu hatusajili timu nzima. Sasa hivi tunaangalia yale maeneo ambayo ni muhimu sana na yenye mahitaji.
Sasa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Azam, pengine zungumza na mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans.
Kama kawaida yao, wananchi huwa hawana dogo. Wananchi tuna jambo letu kesho. Bahati nzuri mechi imewekwa baada ya muda wa iftar. Tujitokeze tutakapokuwa tumemaliza iftar. Lakini bahati nzuri nyingine ni kwamba imeletwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unapokea washabiki kama watazamaji zaidi ya 57,000. Wajitokeze kwa wingi kesho, wajitokeze kuja kuishangilia timu yao kwa dakika zote 90, lakini wajitokeze kuja kufurahia burudani nzuri ambayo wataipata kutoka kwa kikosi chao kilichokuwa chini ya Master Gamondi.
Shukrani sana Vice.
Asanteni sana Manara TV.
Alikuwa ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Bila shaka umeweza kumsikia kwa namna ambavyo mipango yao ipoje kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Azam FC. Yoyote na aje, ikitokea goli 5 basi kwao ni alhamdulillah. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.